Hello, habari. Leo nitakuletea sababu zinazofanya wanawake wengi washindwe kubeba ujauzito. Ni moja ya changamoto kubwa sana sasa hivi, wanawake wengi wamekuwa tasa, lakini pia hata wengine wakibeba mimba unakuta zinaharibika mara kwa mara. Sasa wengi hawafahamu sababu, ndio maana pia tumekuwa tukiwaambieni kama una changamoto ya kutobeba ujauzito au mimba zako kutoka, hakikisha unachunguza. Chunguza kwanza shida ni nini. Wengi mmekuwa mkitumia dawa kwa sababu mmekuwa mkichukulia changamoto general. Changamoto ya uzazi haiko general, changamoto ya uzazi iko settled kwenye kitu fulani. Ndio maana tumekuwa tukiambia lazima ukachunguze uone, je, changamoto chanzo kwangu ni kipi? Ndio maana wengi wamesema kwamba dawa fulani nilitumia ambayo alitumia mtu mwingine, yeye akabeba, mimi bado. Ni kwamba wewe umeeleweka, umeenda hospitali kuchunguza, umeenda kuangalia shida ni nini. Ndugu yangu, hakikisha unaangalia shida ni nini. Acha kutumia dawa kwa mkumbo kwamba dawa ilimsaidia fulani. Hapana, wewe shida yako ni ipi inayokusababisha usibebe ujauzito? Sasa mimi nitakuelezea sababu ambazo zinakusababisha wewe ushindwe kubeba ujauzito. Namba moja ni mabadiliko ya homoni, ambayo homoni tunazoongelea, tunaongelea homoni tatu za uzazi ambazo tunasema ni follicle stimulating hormone, estrogen na progesterone. Hizi zikivurugika, ndugu yangu, mayai hushindwa kukomaa na kutungwa vizuri. Ndio maana tumekuwa tukiwaambieni hakikisha unacheki homoni zako ziko sawa, ni kitu cha kwanza cha kucheki. Lakini cha pili cha kucheki, cheki kama una polycystic ovarian syndrome ambayo tunasema ni PCOS. Nimeshaielezea kabisa kiuzuri PCOS, kuichambua A mpaka Z. PCOS ni nini, ambayo inaleta mayai ambayo yaliyoshindwa kukomaa vizuri na ovulation isiyo ya kawaida. Ndio maana inakuwa ni tatizo kubwa kwa mwanamke kushindwa kubeba ujauzito. Moja ya changamoto kubwa ni PCOS. Mara nyingi yanaletwa mayai ambayo hayakukomaa vizuri. Kama yai hayakuweza kukomaa vizuri, unategemea nini? Mimba itaporomoka au pengine utashindwa kubeba ujauzito. Lakini namba tatu ni mirija ya uzazi kuziba. Chunguza mirija yako, mirija yako, na mara nyingi hapo unakuta una changamoto pia, au una changamoto ya umekuwa na historia ya maambukizi ya muda mrefu na PID. Wanawake wengi wanaishi na PID. Na hii PID inasababishwa na nini? Kwanza inasababishwa na kutoa mimba. Cha pili, matumizi ya njia za uzazi wa mpango za kisasa kwa muda mrefu ni changamoto inayosababisha maambukizi kwenye via vya uzazi. Hapa tujaongelea fungus na bakteria, ni changamoto kubwa sana. Sasa kama una changamoto hizi kwa muda mrefu na historia ya mimba kutungwa nje ya kizazi, unaweza ukawa na changamoto hii. Na moja ya sababu inayopelekea mimba kutungwa nje ya kizazi ni hii hapa ya kuwa na changamoto ya mirija ya kizazi kuweza kuziba. Tucheki mirija kwa sababu mirija ndio inayotoa yai kulitoa kwenye ovary kulileta kwenye mirija ya uzazi, fallopian tubes, ili iweze kukutana na mbegu ya kizazi, mbegu ya kiume kutungwa mimba, ishuke kwenye mlango wa kizazi, kwenye uterus. Hiyo ndo rahisi. Sasa kama una maambukizi, what do you expect? Halitakuja, mirija imeziba, haiji. Haiji kabisa, kwa hiyo haikutani na yai la kiume. Lakini pia uvimbe kwenye kizazi, fibroids na cyst. Fibroids ni uvimbe kwenye kizazi, cyst ni vimbe maji zinazopatikana kwenye ovary. Ovary ni sehemu ambapo mayai yanazalishwa. Sasa kumbuka, kiwandani kuna shida na sehemu za uzazi ziko sensitive sana. Kumbuka sehemu ya kizazi inapozalishwa kiwandani kuna shida. Hivi kama kiwandani kuna shida ambayo ni kwenye ovary, hivi unafikiria product itakayozalishwa itakuwa salama? Hapana, product inayozalishwa haiwezi kuwa salama, haiwezi kuwa vizuri. Lakini pia kumbuka, je, product inapoenda kutunzwa kuhakikisha inakuwa bora, na penyewe kuna uvimbe ambayo ni kwenye uterus. Kwenye ovary ni sehemu ya kiwanda, mayai yanatengenezwa. Kwenye uterus ni sehemu ambapo yai, mimba inatengenezwa. Sasa kama kiwandani panapozalisha bidhaa, bidhaa imekuja mbovu, na kwenye sehemu ambapo inatunzwa, unafikiri itakuwepo? Itakuwaje? Lazima kutakuwa na shida, mimba itaporomoka. Ndio maana nimebidi kuelezea hilo ili tuweze kufahamu vizuri, kwa sababu wengine ukiwaambia wanakuwa hawaelewi. Kwa hiyo ukiwa na uvimbe kwenye kizazi, uvimbe kwenye mayai ni changamoto. Hata wale ambao una mimba na umeambiwa una uvimbe kwenye kizazi, jichunge sana, kwa sababu mimba inaweza ikatoka kabisa moja kwa moja, kwa sababu hautapata kile kiumbe kitapata kinavyotakiwa kupata. Lakini pia kuna maambukizi ya ndani. Hapo kuna swali wengine huwa naulizwa kwamba kuna wengine wanabeba ujauzito ili hali wana uvimbe kwenye kizazi. Hiyo inakuwezekanaje? Inawezekana ni kutokana na ule uvimbe uko sehemu gani.
ila sio nzuri kiafya, mimba inaweza ikatoka. Tuendelee, ni maambukizi ya ndani ya kizazi. Una changamoto ya fungus, una changamoto ya UTI, una changamoto ya bakteria. Isipotibiwa kwa muda, hizi zote yanaweza kuharibu mazingira ya kizazi moja kwa moja. Lakini pia umri mkubwa, umri mkubwa unapokuwa zaidi ya miaka 35 au ubora wa mayai huanza kupungua na nafasi ya kushika mimba huwa inapungua. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kadri tunavyoendelea ule ubora unapungua. Ndio maana ukifika miaka 45 unakuta ni menopause. Nimeshaelezea kwenye clips zilizopita na video dalili za menopause ni zipi. Kama hujafahamu basi uzifuatilie uweze kuona. Lakini pia uzito uliopitiliza au kupungua sana, ukipitiliza au kupungua sana, yani kwamba ukinenepa ghafla au ukakonda ghafla, ni chanzo kingine kimojawapo kinachoathiri homoni za uzazi moja kwa moja, zinashtuka. Kipindi umeongezeka mafuta mengi sana, mafuta mengi sana ni hatari kwa uzazi wako. Lakini pia ukipungua ghafla, ndugu yangu, ni hatari kwa afya yako, inaweza ikapelekea ukashindwa kubeba ujauzito. Lakini pia ustress na usingizi hafifu, moja ya kitu ambacho hutakiwi kukipuuzia ni kupata usingizi. Usingizi ni tiba, kulala ni tiba. Unapolala ndugu yangu, mwili wako unajijenga, kinga yako ya mwili inajijenga, inajitengeneza, unakuwa fiti. Lakini pia stress, unapokuwa na msongo wa mawazo huwa inaathiri uzalishaji wa homoni na inachochea, inashindwa kuchochea ovulation moja kwa moja. Epuka msongo wa mawazo, epuka kutopata usingizi. Lakini mwisho ni sababu za mwanaume. Wewe mwanaume kacheki na wewe mbegu zako, je, ziko vizuri au ni dhaifu au ni chache? Na kama wewe mwanaume uko hapa una mbegu zako ni chache au umeambiwa ni zaidi, ni chini ya milioni 20 mpaka 18, wasiliana na mimi leo, nitakuelezea ufanye nini ili uweze kuongeza mbegu zako maradufu na uweze kufurahia uzazi. Kama wewe ni mwanamke una changamoto ya kushindwa kubeba ujauzito, niambie hapo chini kwenye komenti wewe ulivyopima au unafikiria ni nini chanzo kinachosababisha wewe ushindwe kubeba ujauzito. Lakini kabla pia jiulize, period unapata, na kama haupati hii changamoto. Na cha mwisho jiulize, ute wa mimba na upata? Kama haupati ute wa mimba, ndugu yangu, ina maana wewe mayai hayapevuki, ni ngumu sana. Sasa unapataje mimba kama mayai hayapevuki? Kama utakuwa na swali lolote la kiafya, wasiliana na Dr. Jimmy leo kupata msaada zaidi. Karibu na Mungu akubariki.